Malize kwa hiyo. Kwa hiyo kifupi
Ni mdogo wangu, nitampiga. Sasa issue iko hivi. Mwanza leo nizungumzie pia Mwanza ili mjue. Kumekuwa kuna shughuli za kichama zikifanyika mpaka Mwanza na kanda ya Ziwa pia. Niwaombe tu na niwaambie tu wahusika wa vyama, chama chetu cha Mapinduzi, mkiwa mnaenda kufanya show kanda ya Ziwa, mkumbuke kanda ya Ziwa kuna wasanii wa kanda ya Ziwa wanaiwakilisha kanda ya Ziwa. Mkitua Mwanza, mjue Mwanza ina wasanii wake wako Mwanza, inawakilishwa na wasanii wako Mwanza pia. Usitoe ajira kwa wasanii wale wale wazunguke Tanzania nzima, unafikiri wengine watakula wapi? Kuna kasumba ambao kila shughuli inayofanyika jiji la Mwanza basi msanii wa Mwanza asiwepo. Na hata kama msanii wa Mwanza sasa akiwepo basi asipewe kipaumbele. Yaani anaweza jina lake likawepo afu muda wa show asiitwe hata kuitwa. Hatutaki hayo mambo. Kuna kanda. Unachagua tu bana, tunaenda kaskazini, unajua kaskazini kuna akina nani? Tunaenda kusini, kusini kuna akina nani? Huku kwetu unajua kabisa kanda ya Ziwa hivyo. Lakini usawa ni kitu kizuri sana. Msitutenge ndugu zangu.
Watu wa Mwanza kama mnasaulika hivi.
Msitutenge ndugu zangu, tunatengwa sana wasanii wa Mwanza kwenye shughuli kubwa kubwa, shughuli za kiserikali, shughuli za chama, na sisi ni wana CCM, na sisi tumepambana na chama kwa sababu mimi nimeanza kutokea chipkizi na kuwa tupo. Hata kama H.BABA asipokuwepo yeye, wawepo basi wasanii wa Mwanza wengine. Sio eti kila shughuli inayofanyika Mwanza au kanda ya Ziwa wasanii wanabebwa ni wengi kutoka huko, wakifika kule wale wengine wanakosa hata hela ya kwenda studio. Fungu lishapangwa. Mama sasa hivi kaishasema anatusaidia, kuna mikopo ya wasanii kama unavyojua. Lakini hiyo mikopo ya wasanii hata pia na ukichungulia kaulize msanii gani wa Mwanza alipewa mkopo.
Labda waende kuomba.
Ndugu yangu, ndio maana nakwambia hivi, tusitake kuzungumza hivi vitu. Msifikiri tunapendezewa na hivi vitu jamani, mtufikirie na sisi wasanii wa kanda ya Ziwa. Mtufikirie na sisi wasanii wa Mwanza. Mnaitupa Mwanza, mnatutupa sana, hatujui tumewakosea nini, shida nini, kila kitu hamtutaki. Lakini mkiwa na matatizo yenu mnataka kutukusanya kama mnavyokusanya watoto wenu. Tuheshimianeni, sisi tunawapenda na nyinyi tupendeni. Kwenye pesa tuitieni pesa, kwenye shida tutaungana kwenye shida, kwenye matatizo tuungane kwenye matatizo. Sio mnatuvizia vizia tu, yani mnatuvizia vizia tu kwamba yani sisi sio watu wa kupata. Tusipate kivipi? Mama kaishatoa budget, tupeni na sisi fedha na sisi tufanye. Ukiingia kwenye YouTube, mimi ni msanii sijui wa pili, sijui wa tatu, niliimba wimbo wa rais wangu pendwa Mama Samia.
Mwanzoni kabisa.
Lakini huo wimbo ukiangalia una followers wengi na umetazamwa, yani umetazamwa kinoma noma. Haya, niambie niliperform show gani ya chama? Haya, kuna wimbo tumetoa mimi, Harmonize na Awilo, ni wa chama pia. Haya, niambie nishaitwa wapi? Kwa hiyo shughuli zinazofanyika zina watu wao. Kuna watu wamepangwa. Viongozi, msichague wasanii wenu. Viongozi, angalieni haki kwa haki, mikoa kwa mikoa, kuwapa heshima kila mkoa. Kuipa heshima mkoa ni heshima kubwa sana. Hata kama H.BABA akiwa FDQ, mimi nafurahi. Lakini jambo linafanyika Mwanza, kuna msanii wa Mwanza. Jambo linafanyika Kanda ya Ziwa, kuna msanii wa Kanda ya Ziwa. Jambo linafanyika upande wetu sisi, hakuna hata msanii wa Kanda ya Ziwa. Sasa ndio maana nikasema Dulla Makabila, shusha pumzi mdogo wangu. Lililotokea limetokea, yule ni brother, mtafute kamzungumze. Lakini ukisema unaenda kushtaki kwenye maandishi, kuandika andika vile, wengine wanaona kama wewe ndo mtovu wa nidhamu. Kwa hiyo mtafute brother, mkae chini mzungumze. Mimi la kwangu ni kuhusu wasanii wa Kanda ya Ziwa wapewe na wao nafasi kwenye, jamani, matamasha mangapi yanafanyika sasa hivi? Mpaka Dar es Salaam tu hawaitwi. Hebu angalia. Juzi kulikuwa na tamasha, majuzi kulikuwa na tamasha, kuna matamasha mengi, matamasha mengi anitajie msanii gani wa Mwanza yupo? Jamani, tuacheni ubaguzi jamani. Tuacheni ubaguzi. Kama mmeamua kututenga, mtuambie mmetutenga. Tujue wasanii wa Mwanza wa Kanda ya Ziwa tumetengwa.
Kwamba Mwanza sio Tanzania.
Yani tumetengwa tu kisanaa, tumetengwa kishughuli, kwa sababu inaonekana kama Mwanza yani kama Yani kama vile hatutendewi haki hivi. Ushaelewa? Kwa sababu mpaka chochote kinachotokea hata iwe nyumbani kwetu bado sisi hatuitwi. Hata shughuli ije ya chanjo Mwanza, wasanii wa Mwanza hawaitwi. Ije shughuli sijui ya nini, wasanii wa Mwanza hawaitwi. Wana watu wao, wana wasanii wao, wanajua wao, ndio hizo pasupasu zenu. Hizo pasupasu zenu si zipo pale pale, na sisi tupenye riski, na sisi twende studio turekodi na sisi nyimbo ili tufanye mavideo. Mnatuuliza kesi wasanii wa zamani hamtoi video, tunatoaje video sasa? Mimi nikipata ile hela nitaenda studio nitarekodi wimbo na nitatoa video. Sasa wale ambao alhamdulillah wanacho mfukoni unamuongezea tena aendelee kuwa nacho mfukoni. Alafu mimi narudia na ngoma mbili za chama zinafanya vizuri zote, sijaitwa show hata moja. Mnafikiri mimi nafurahia?
Okay.
Sifurahii hata kidogo. Mwanza imekuwa na kasumba ya yani kama vile inasaulika. Msitusahau jamani, msitusahau. Na hilo lilishatokea mpaka timu yetu ya Pamba yenyewe ilipata shida sana kupanda ligi. Tusifanye hivyo jamani.
Okay, H.BABA, kwa kumalizia, tumeona kwamba katika show ya Kawe Harmonize aliweza kumpandisha shemeji yetu Posh Queen na watu kwa vibe ilikuwa ni kubwa sana.
Ndalo usiondoke, lakini nakupa fungu lakini usiondoke.
Alright.
Au
La mwisho.
usiniache bodaboda.
Tunamaliza Ndalo, tunamaliza.
La mwisho.
Ndalo. Na hii suti kweli bodaboda.
Tunamaliza, tunamaliza.
Ndalo kweli na hii suti kweli bodaboda kweli Ndalo.
Ndalo, tunamaliza, tunamaliza.
Ndalo tuheshimiane Ndalo, mimi nakupa lakini sijapenda. Nisubiri pale pale. Ndalo piwani.
Okay, swali ni kwamba tumeona katika show ya Kawe Harmonize alipanda stejini na Posh Queen, na lakini pia imekuwa ni endelezo kwa Posh Queen kuweza kupanda katika stage akiwa na Harmonize. It's like kwamba tuseme kwamba Posh Queen ndo huenda akawa tena anatake nafasi ya Mjerumani kama manager.
Mimi kwanza niwape pole. Nawapa pole wao.
Pole kwa nini?
Show hazina mbwembwe. Show ni show. Ulishamwona Chris Brown anampandisha demu wake pale juu?
Lakini support.
Tuongee. Ulishamwona Chris Brown kampandisha demu wake pale juu? Tuongee vitu fact basi. Tumfundishe yule ajui, mwambieni. Mambo mengine yale ni ushamba. Kiki zingine hazisaidii. Unataka kutrend kwa kila jambo vipi? Umefanya hayo kwa Kajala. Sawa. Umefanya hayo tena unarudia huko, ndio nini maana yake? Unajua nyie ambacho hamjakijua, Nyadundo anataka kuonyesha watu kwamba yeye yani anapenda sana wanawake, yani kama yuko care sana kwa wanawake. Ukea gani? Usidanganye watu, ile ni show, we panda show yako, perform. Aliperform vizuri. Sikaimba pale, kaimba vizuri, ka perform vizuri. Mashabiki wanakupenda wewe, hawapendi mahusiano yako wewe. Kwa sababu kila mtu anajua sasa yule manzi alikuwa ni demu wa DJ7, DJ wako, na DJ wako pale hayupo kwa sababu ya wewe manzi. Usitake sifa za kijinga ambazo hazikusaidii. Mwe mnamuelewesha, ni mdogo wetu, ajifunze maisha hayana njia hiyo anayopitia yeye. Mahusiano, mahusiano, kazi, kazi, heshimu kazi, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatakiwa ajue tu kwamba ni mtu mzima, kashakuwa, anatakiwa afanye kazi. Sio kila kukiwa na shughuli basi sijui demu wangu nampandisha pale juu, sijui watu wamuone, sijui demu wangu nampandisha hapa juu watu wamuone. Unamlingishia nani sasa? Unamlingishia nani? Fanya kazi. Wewe umeitwa pale kufanya kazi, fanya kazi yako. Kafanya kazi vizuri, ka perform vizuri. Swala sio la kupandisha demu. Demu sisi hatuhitaji mambo ya demu. Wewe nenda hatua ya pili, kamuoe kabisa, funga naye harusi, watu wakuheshimu. Sio kucheza chezea dada za watu afu kisha maliza tu unawapiga chini. Sio sisi. Bado tunakuona bado mshamba tu.
Unataka Harmonize aoe?
Sio nataka, ni jukumu lake yeye mwenyewe kama mwanaume. Kama ameona kafika, si alimalize. Kama kafika, si alimalize. Anatanga tanga nini sasa? Anatanga tanga kuhusu nini? Kama umefika si ulimalize. Ushamnyang'anya DJ wako kakubali kakaa kimya. Basi maliza. Wakati unamnyang'anya si ulimwambia yule sasa, yule anakuchezea mimi nitakuoa. Haya muoe sasa. Alafu mnasahau kwamba shemeji yenu sasa alishawaambia kwamba yawezi kutembea na mbongo. Mmesahau? Sasa sijajua na Nyadundo ni mtu wa wapi?
Huenda akabadilisha mawazo.
Sijaelewa Nyadundo ni mtu wa wapi. Alitamka. Unajua dada zetu wakiwa na hela wana mashauzi sana. Hapo hapo utaitwa mchafu, yule sio hadhi yangu hivi.
Pesa haitwi uchafu, pesa inaheshimika. Dada, usimtukane mtu. Ulisema siwezi kudate na mbongo mbongo siwezi. Sasa yule sijui ni wa wapi, sijaelewa, sijui Nyadundo ni wapi.
Mtwara.
Na basi
Okay, H Baba hii hapa tunamalizia and then nitampisha mwenzangu kwamba Mtu na Nusu ni ngoma ambayo Harmonize ameitoa kwa ajili ya kuweza kumsifia mwanamke, na moja kati ya wasanii ambaye ametajwa mule upande wa kina mama ni Khadija Kopa. Maswali kama ni mengi kwanza kwa nini Harmonize akumtaja Mama Dangote? Lakini pia kwa nini akumsifia pia hata Kajala? Maswali ni mengi sana. Sema ngoja nimekutana na H Baba, ngoja nimuulize ndugu yangu hapa.
hiyo ngoma imetoka lini?
Mtu na Nusu imetoka ina kama wiki na kama sio kosei wiki ama siku ya 5 sasa hivi.
Sijaisikia.
Mtu na Nusu.
Sijaisikia. Nilikuwa nimesikia ningezungumza, lakini sijaisikia. Hata sijui humo ndani kaimba nini.
Lakini show siliangalia show.
Show mimi sijaangalia. Mimi sikuwepo kwenye show.
Mbona umesema kwamba amefanya show nzuri?
Nimeona kwenye mtandao kipande mtu ameposti wakati analalamika kuhusu kwa nini hawajamuita Ibra.
Lakini ameshauri hajalalamika.
Si ndio kushauri, yani nimeona kwenye mtandao. Sikuwepo wala mimi sijatazama. Ningekuwepo ningekuelezea ukweli, lakini show kafanya vizuri sababu nimeona kwenye mtandao. Kwa hiyo ngoma mimi sijaisikia. Kwa sababu wakati nasikia pale ilikuwa ni ngoma ya yeye na Ibra.
Hivi inabidi
Chaguo lao, na washukuru mabosi zangu wote wahusika wa Magic Builders. H Baba kaendelea kuwa balozi, ni jambo la kumshukuru na kuwashukuru wao. Mimi nitaendelea kuwashukuru sababu tulikuwa wengi, wengine wamepungua, nimebaki. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kikubwa ni kufanya kazi. Unajua kampuni nyingi, nishawahi kusema, kampuni nyingi zinapenda utendaji wa kazi, sio maneno ya kazi. Utendaji wa kazi sio maneno. Wasanii ama watu maarufu wengi wanatumika kwenye maneno, sio utendaji wa kazi. Mimi natumika kwenye utendaji wa kazi. Ndio maana kwa swala la ubalozi, kampuni nyingi ambazo mimi nafanya nazo kazi hazina longolongo kuhusu swala la H Baba. Wote wanafanya kazi vizuri na tukimaliza mkataba wanatamani kurenew mkataba na H Baba. Big up kwa makampuni yote ambayo nafanya nao kazi. Ndio maana umeona sasa hivi kuna ofisi kubwa ya magari, sio kama nafanya nao kazi, nipo nao kikazi. Yaani kuna cha kwangu, kuna cha kwao. Ukija Magomeni pale utanikuta nipo ofisini kabisa, Al Haras Motors Company Limited, utamkuta H Baba. Yaani ukija unataka kununua gari, unataka kuuza gari, nione mimi. Kisha niona mimi na kuuzia gari. Sio tunapiga piga makelele bora magari, na kuuzia mimi mwenyewe gari. Kwa hiyo ofisi ipo, kampuni ipo. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba nina hatua. Bado kuna Wasafi Bet, bado kuna mengine huko ni mengi sana, Iham Group, sijui yani nafanya kazi na kampuni nyingi sana, Kimomo Furniture, sijui nini. Kwa hiyo mimi niseme tu namshukuru Mungu.
By the way, nikupe hongera, umekuwa ni moja wa influencer ambao kwa mara ya kwanza kampuni ikitia pesa kwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili natamani iongeze. Labda unahisi influencer huyu H Baba na wale wengine tofauti ipo wapi?
Utofauti bana ni kwamba mimi nadhani kujituma tu. Hakuna siri kubwa zaidi ya kujituma. Unajua ukijituma hata kampuni yenyewe inaona kile unachokifanya, na pia hata wale ambao hawapo si kwamba wamekosea, hapana. Ni kwamba tu kampuni tu inaamua sasa hivi hatumtaki H Baba, basi tunataka twende na mtu mwingine, labda Ndalo. Mimi siwezi kulazimisha, ushaelewa. Lakini kuna mabalozi wengine wanafikia mpaka hatua wanaongea na mabosi, usimlete H Baba hapa. Yaani H Baba akija hapa wanaamini kwamba H Baba akifika anachapa kazi. Sio sijui kuna ugomvi, kuna tatizo. Uchapaji wa kazi wao ndio wanachoogopa. Wanajua H Baba akifika hapa atatumbua. Sasa mimi napiga kazi. Mimi naingia front, mimi naenda sehemu zote, mimi naenda kuchapa kazi kila kona, naenda kuchapa kazi. Lakini kuna mabalozi hata kuposti yenye shida, kazi haichapi jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo yeye anaona lengo ni kumshambulia tu H Baba. Yaani wanajua H Baba akisogea hapa kila kitu kimeisha. Mimi sipigi makelele kama wao. Mimi namuelekeza mteja, naongea na mteja, namfuata mteja, namuelekeza ni jinsi gani anaweza akafanya ama akanunua bidhaa kutoka kampuni ambayo mimi naizungumzia. Sio kila saa tu uweke masiara yako matani kutukana watu afu naambia tu sijui anunue bidhaa. Nini maana yake? Sio muda wa kupiga piga makelele, huu ni muda wa kumuelewesha mtu. Mtanzania ni mtu ambaye anatakiwa kukumbushwa kila siku. Ndio maana unaona daladala limeandikwa Kariakoo Mwenge, lakini bado kuna mpiga debe. Maana yake unaelewa? Anatakiwa akumbushwe kila saa. Si kwamba aoni, sikasoma kabisa.
Kariakoo Mwenge, na mimi nipo Kariakoo. Kwa hiyo mimi naelekea Mwenge. Asa yule sasa nipigia kelele za nini? Oya mwanangu kimbia, mwanangu inaenda Mwenge hii. Ya nini sasa? Na kati nimeshasoma tayari. Lakini binadamu anatakiwa kukumbushwa, ndio maana mimi nakukumbusha. Mimi ni balozi bora. Mimi ni influencer bora. Kampuni ninazofanya nao kazi nyingi zinaendelea kufanya kazi na mimi. Ukishaona tu kampuni inaendelea kufanya kazi na wewe, ina kwamba ni mwaminifu, mtiifu, msikilizaji, unasikia, unaheshima, unaheshimu kila customer wao.
Sawa, tunafahamu kwamba H.BABA ni mmoja kati ya malegend wa mziki Bongo, hilo halipingiki, na naomba tuzungumzie kidogo situation ambayo imemtokea Dulla Makabila, mmoja kati ya wadogo zako ambao naweza nikasema watu wa mwanzo na mwanzoni kidogo kwa kuimba mziki wa Singeli. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alilalamika kumlalamikia Majizo ama boss wa EFM kuhusiana na kile kitu ambacho kimemkuta pale kwenye viwanja vya Tanganyika Packers. Anadai kwamba alifika kwenye show ama ratiba yake kwenye show ilikuwa ni kufika saa 4, lakini aliweza kuambiwa perform saa 11. Malalamiko yalikuwa mengi kwa Majizo, lakini kubwa zaidi alisema kwamba watu ambao umewaweka ndio wana matatizo, kwa maana kwamba wewe unawaamini kama ma managers ni watu ambao wana wasanii wao, lakini wasanii hao hawana uwezo kama sisi ambao tunaimba. Wewe kama brother ukiona kwamba mdogo wako analalamika, analalamikia mabosi ambao kwa namna moja ama nyingine hata ninyi ma legend mnaweza mkafanya nao kazi, hii situation kwamba unaichukuliaje?
Kwanza nimpe pole Dulla Makabila, nimpe pole Meja Kunta na wale wote ambao wameandika jumbe zao, niwape pole. Alafu pili, nataka tunaombe kitu kimoja, msitangulize sana lawama kwa wahusika au Majizo mwenyewe au watendaji wake ambao aliwakabidhi majukumu. Tamasha kama lile ni kubwa sana. Tamasha kama lile lina mambo mengi. Tamasha kama lile lina utaratibu wake pia. Mimi nadhani ni muda ambao yeye ana nafasi kubwa ya kukaa na Majizo na wakazungumza, wala si kwenda kuandika pale. Angemtafuta Majizo wakakaa chini wakazungumza. Bora hata yeye kaitwa. Mbona mimi sijaitwa? Sijalalamika. Haya, nataka nikuulize swali. Ilikuwa ni miaka mingapi ya? Miaka 10 ya EFM. Alafu ni miaka mingapi?
Chini ya muungano.
Miaka 60 ya Muungano. Ulimuona msanii wa Mwanza hata mmoja kwenye miaka 60 ya Muungano?
Hapana.
Kwa hiyo sisi haturuhusiwi sasa kuingia kwenye Muungano. Kuna msanii gani wa Mwanza sasa pale ulimuona wewe? Mbona sisi hatujalalamika? Mbona sisi hatujaongea? Kwa sababu ile ni program ambayo imepangwa, kapangiwa watu. Basi tunamtaka fulani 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 fulani. Kwa hata kama H.BABA hayupo, siwezi nikalalamika. Sikutakiwa mimi. Lakini mimi wangeniuliza ningewashauri tu, jamani, hii ni miaka 60 ya Muungano jamani. Chukueni hata msanii mmoja wa Mwanza. Tusiwasahau sana wasanii wanaotoka Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Hakuwepo hata mmoja. Si vizuri, si kwamba tunafurahia, tufurahii. Na kingine tu ni kwamba si kwa Brother Majizo tu. Brother Majizo anatupiganiaga sana sisi wasanii wa Mwanza, wasanii wengine, watu gani kuperform, kuwakuza pia, kukuza vipaji vya mtaani. Unapoona kakosea, unamtafuta yeye mwenyewe, unazungumza naye. Kwa Dulla Makabila ana nafasi ya kukutana na Majizo wakazungumza. Dulla Makabila ana nafasi kubwa ya kukutana na uongozi wa EFM wakazungumza.